Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa video zetu, leo tutakwenda kuangalia kipengele cha tatu insha Allah katika vile vipengele vinne ambavyo tuliviainisha katika darasa letu la tarjama ya Suratul Fatiha. Kipengele hiki kitakuwa kinazungumzia kuhusu tafsiri ya Suratul Fatiha kwa muhtasari. Ndugu yangu mtazamaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika kila sura za Qur'anul Karim kuanza na tamshi la Bismillahir Rahmanir Rahim, isipokuwa Suratul Tauba peke yake. Na wanazuoni rahimahumullahu ta'ala wanasema sababu ya Suratul Tauba kutoanza na tamshi la Bismillahir Rahmanir Rahim ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza na kutangaza vita kwa washirikina wa Makka. Kwa hiyo haifalii mwenye kutangaza vita kuwa ni mwingi wa rehma, mwenye kurehemu pindi anapotangaza vita. Na katika sura zilizobakia Bismillahir Rahmanir Rahim, wanazuoni wanasema ni aya ya kwanza katika aya saba zilizomo ndani ya Suratul Fatiha. Ama Bismillahir Rahmanir Rahim iliyomo katika sura nyinginezo zilizobakia ukiachana na Suratul Fatiha, wametofautiana kirai baina ya makundi matatu. Kundi la mwanzo limeona Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya ya kujitegemea katika kila sura. Yaani ukisema Bismillahir Rahmanir Rahim qul huwallahu ahad, tayari Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya ya kwanza na qul huwallahu ahad ni aya ya pili. Kuna ambao wameona hivyo. Na kundi la pili ni lile ambalo limeona ya kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim ni sehemu katika aya ya kwanza ndani ya sura. Kwa hiyo ukisema Bismillahir Rahmanir Rahim qul huwallahu ahad, unakuwa umesoma aya moja. Na kama utasema qul huwallahu ahad ukaiacha Bismillahir Rahmanir Rahim, utakuwa umesoma sehemu katika aya na sio aya kamili. Kwa hiyo bismillah ni sehemu katika aya na qul huwallahu ahad ni sehemu katika aya. Sehemu hizi ukiziunganisha ndio unapata aya moja. Qul a'udhu bi rabbin nas ni sehemu katika aya na sio aya kamili. Lakini ukisema bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu bi rabbin nas, hii yote ni aya moja. Kuna ambao wameona hivyo, na huu ndio msimamo wa Shia Ithna Asharia. Walio wengi katika wanachuoni wa Ahli Sunnati wal Jamaa, wao wameona ya kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim si aya katika kila sura, si aya. Nieleweke vizuri.
Wanachuoni wametofautiana mbalimbali. Katika wanachuoni wa Ahli Sunnati wal Jamaa, mapote haya matatu niliyoyataja yapo, lakini idadi kubwa ya wanachuoni wa Ahli Sunnati wal Jamaa wao wameona ya kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim si aya. Kwa ukisema Bismillahir Rahmanir Rahim haujasoma aya. Ima ukisema qul a'udhu bi rabbin nas, hapo tutakuwa umesoma aya. Kwa tukija katika Suratul Fatiha ambapo ndiyo sehemu yetu tunayoogelea nayo, Bismillahir Rahmanir Rahim, hii herufi ya mwanzo alba'u, neno hili bi, wanasema wanachuoni wa nahau, alba'u harfu jarrin mabniyun ala alkasra la mahalla laha min al-i'rab. Ismi ni majrurun bilba'i wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun ala akhirih, wal jarru wal majrur mutaalliqani bimahdhufin taqdiruhu abda au asta'inu. Wa ismi mudaf wa lafdhu aljalalati mudafu ilayhi majrurun bil idafa, majrurun bil idafa wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun ala akhirih. Arrahman sifatun lilafdhi aljalala wa huwa majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun ala akhirih li'annahu sifa. Arrahim sifatu thaniya lilafdhi aljalala wa huwa majrurun aidan wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun ala akhirih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tulisema hapo mwanzo ya kwamba Suratul Fatiha katika moja ya mambo yanayoifanya iwe ni ya kipekee ni kwa sababu Suratul Fatiha ni maneno ya mja azungumza na Mola wake. Katika sura nyinginezo zile aya ni maneno ya Allah kuzungumza na waja wake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala humfundisha mja wake jinsi ya kusema naye, na kwamba ukitaka kufanya jambo lolote, ukitaka kusema na mimi mja wangu, anza kwa kutaja jina langu, ukiomba baraka na msaada, ukijifungamanisha na mimi. Ndio hapo wanachuoni wanasema alba'u katika Bismillahir Rahmanir Rahim imekuja kwa maana ya al-isti'ana. Kama tunavyojua katika maani al-huruf, harfu al-ba ina maana zaidi ya 12. Kuna ba'ul ilsaq, kuna ba'u ta'diya, kuna ba'u sababia, kuna ba'ul isti'ana na nyinginezo. Lakini hii wanachuoni wamesema hii ni ba'ul isti'ana, waliokuwa wengi wamesema hivyo. Kwa maana mja anaomba baraka, anajifungamanisha na Mwenyezi Mungu kwa kutaka baraka na msaada. Kwa anasema naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Ukiangalia Bismillahir Rahmanir Rahim, Utakuta kuna tamshi Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman na neno Ar-Rahim, yote mawili haya yametoholewa kwenye kitendo kimoja cha rahima yarhamu, ala wazni fa'ila yaf'alu. Lakini kwa nini ndani ya Bismillahir Rahmanir Rahim tafsiri ziwe ni tofauti? Ile hali Ar-Rahman huzungumzia rahma na Ar-Rahim huzungumzia rahma kutoka katika asli yake. Lakini kwa nini Ar-Rahman ifasirike kuwa ni mwingi wa rehma na Ar-Rahim ifasirike ya kwamba ni mwenye kurehemu? Kwa nini? Wanachuoni wa lugha wanatufafanulia, wanasema Ar-Rahman kwa kuja kwake kwa tamshi la fa'alan ni sighatun mubalaghatun tadullu ala al-kithra, ya kwamba Ar-Rahman ni tamshi lililokuja kwa sighatul mubalagha na maana yake linajulisha hichi kitendo hufanyika kwa wingi sana, ndio maana ikafasirika mwingi wa rehma mwingi wa rehma. Lakini Ar-Rahim ni sifatun mushabbahatun tadullu ala thabati wal baqa. Ar-Rahim ni sifatun mushabbaha, na sifatun mushabbaha katika moja sifa zake ni kujulisha uthibiti na ubaki. Kwa hiyo ndio tukasema mwenye kurehemu, yaani daima Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kurehemu. Lakini Ar-Rahman ni mausufun biumumi rahma, husifiwa na kuenea kwa rahma. Kwa hiyo tamshi hili siku zote litakuwa linamuhusu aliyekuwa mu'min na asiyekuwa mu'min, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa rehma, huwarehemu waumini na makafiri wote kwa pamoja, huwapa rehma zake hapa hapa duniani. Lakini neno Ar-Rahim, kwa sababu hii ni sifa tadullu ala thabat wal baqa, sifa hii Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa ajili ya waumini tu akhira. Mwanachuoni mwingine amesema, na ni al-Imam Tabari, anasema innal ma'na alladhi fi tasmiyati llahi birrahman duna alladhi fi tasmiyatihi birrahim huwa annahu bitasmiyati birrahman mawsufun bi'umumi rahmati jami'a khalqihi. Sikiliza al-Imam Tabari, yeye anasema ya kwamba maana ambayo katika kumtaja Mwenyezi Mungu kwa sifa ya Ar-Rahman bila kumtaja kwa sifa ya Ar-Rahim, huwa annahu bitasmiyati birrahman mawsufun biumumi rahma jamia khalqihi, yani Allah husifika na kuwarehemu waja wake wote, kwamba rahma zote Allah subhanahu wa ta'ala yeye huwarehemu waja wake wote. Wa annahu bitasmiyati birrahim mawsufun bikhususi rahma ba'da khalqihi, lakini Allah kusifika na sifa ya Ar-Rahim, yani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwarehemu waja maalum, baadhi ya waja wake wenye sifa fulani.
Imma fi kulli al-ahwal, ima itakuwa katika hali zote, wa imma fi ba'dhi al-ahwal, na ima katika baadhi ya hali. Ukija katika tafsiru al-Mizan, anasema mwanachuoni huyu, anasema na neno Ar-Rahman yadullu ala ar-rahmati al-kathirati al-mufadha ala al-mu'min wal-kafiri, na neno Ar-Rahman inajulisha rahma nyingi ambazo Allah huzimiminisha juu ya muumini na kafiri. Wa huwa rahmatul amma, nayo ni rahma yenye kuenea kwa wote. Lakini anasema Ar-Rahim ni naama, ni rahma yenye kubakia ambayo hii humiminiwa waumini peke yao. Kwa katika kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, napata kumbukumbu mwanzoni tulikuwa tukianza kutarjamishwa juz amma, ustadhi alikuwa akitutafsiria anasema, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuwarehemu wema na waovu duniani na mwenye kuwarehemu wema tu kesho akhera. Tulikuwa tukisomeshwa tafsiri hii ikimaanisha Ar-Rahman, mwingi wa rehema, kwa maana Allah huwarehemu waovu na wema hapa hapa duniani, lakini kesho akhera Allah atakuwa anawarehemu wema tu. Kwa hiyo Suratul Fatiha imeanza kwa tamshi hili la Bismillahir Rahmanir Rahim. Na jambo lolote ambalo mja anataka kulifanya, basi anatakiwa aanze na Bismillahir Rahmanir Rahim. Jambo lolote lenye kima aanze na Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndipo utaona watu wa tasawuf hichi kitu anakifanyia kazi sana. Idha arada an yajlis yaqul bismillahir rahmanir rahim, wa idha arada an yaqum yaqulu bismillahir rahmanir rahim. Anapokota kila tonge analokula anapiga bismillah, kila akilichukua, akishika glasi ya maji bismillah, kila analolifanya anasema bismillahir rahmanir rahim. Na hivi ndio inavyotakiwa, kila jambo tunalotaka kulifanya tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna faida kubwa ya kusema bismillahir rahmanir rahim kisayansi na kinyume na sayansi pia. Nikizungumzia kisayansi na maanisha hii sayansi tuliyoizoea. Na yupo mwanasayansi mkubwa ambaye alislimu kwa kufanya tafiti neno bismillahir rahmanir rahim pindi unapotaka kuanza kufanya majambo. Insha Allahu taala tukipata muda vizuri tutakuja kuelezea ili tukio kwa uzuri zaidi, ili kila mmoja aone faida ya kutamka bismillahir rahmanir rahim ukitaka kuanza jambo lolote. Ndugu yangu mtazamaji, hii ni aya ya mwanzo katika Suratul Fatiha, na usije ukachukua kwamba bismillahi hapa kuna jina la Mwenyezi Mungu, naweza nikaweka jina la Mwenyezi Mungu lolote nikasema bismil khaliqi au bismil raziqi. La, ni lazima ije bismillahi katika kufanya jambo lolote, kwa sababu neno Allah ndiyo jamiu sifati alilahi, limechukua sifa zote za kiungu. Kwa Allah ndiyo Arraziq, ndiyo Alim, Allah yeye ndiyo Halik, Allah ndiyo majina yote yanaingia kwenye jina moja Allah. Kwa hiyo utasema bismillah.
Kwa kuanza katika kila sura tamshi la bismillahir rahmanir rahim, Allahu subhanahu wa ta'ala hutufundisha ya kwamba tukianza katika majambo yetu tuanze kusema bismillahir rahmanir rahim. Katika riwaya yapokelewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kullu amrin dhibalin, kila jambo lenye maana, lam yudhkar fihi ismullah fahuwa abtar, ambalo halijatajwa ndani yake jambo hilo bismillahi, jina la Mwenyezi Mungu, jambo hilo ni lenye kukatika, linakosa baraka, linakosa msaada wa Mwenyezi Mungu. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.